Bismillah.
Mungu atulinde, Mungu atujalie tuanze shughuli kwa amani na iishe kwa amani. Mwenyezi Mungu atuepushe na jambo lolote baya. Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi kwa yale tulonuia kuja kuyafanya hapa, tuyafanye bila kumuudhi Mungu na wala bila kumuudhi yoyote. Na kila mtu anayekuja hapa arudi nyumbani kwake salama. Narudia tena, kila mtu anayekuja hapa arudi nyumbani kwake salama bila kumshika mtu mkono. Na wasikilizeni.
Kwanza
Kwanza pole sana kwa ajali ambayo umepata. Hatujajua kwamba ni ajali gani ambayo umeipata, yani kichwani. Hebu tuambie.
Sio kitambo sana, nilipata ajali kitambo. Watu kuna mtu asijua kama nilipata ajali.
Mwijaku, hatukutarajia kwamba huenda ungekuja kwenye harusi ya Aristote kwa sababu mtandaoni ulionekana kama wapinzani fulani.
Off.
Ilikuweje umefika leo?
Unajua wanasema binadamu anakutanisha watu kwa matukio matatu. Tukio la kwanza unapozaliwa, unakutanisha watu, wana furaha. Tukio la pili ni la ndoa. Tukio la tatu ni la kufa. Aristote mbali na maisha ya mitandao ya kijamii, lakini ni mtu ambaye ana mawazo, ana utu, ana ubinadamu. Na huwa anachota maarifa kwangu na mimi huwa nachota maarifa kwake. Japokuwa kila mtu ana maisha yake. Hawezi kunilazimisha kula anachokila yeye na mimi siwezi kumlazimisha kula ninachokula mimi. Kwa hiyo yeye ana maisha yake na mimi nina maisha yangu. Yeye yupo kivyake na mimi kivyangu. Kwa hiyo hatufungamani na upande wote. Kwa wale waliopitia shule mnakumbuka kuna kitu kuna topic kuna kitu kinaitwa non-aligned movement. Mnakumbuka sifungamani na upande wake au upande wowote. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kama kijana, nimeishi kwenye ndoa muda mwingi, kwa hiyo nimekuja hapa na experience ya ndoa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwanza tu cha kwanza ni kumuonyesha kuwa inawezekana. Umeona kikubwa ni uvumilivu na kutokusikiliza watu. Kwa hiyo nimekuja kumuonyesha hapa chochote kinawezekana. Kwa hiyo hicho ndio kubwa kilichonileta hapa. Chochote kinawezekana, ndio maana nipo hapa. Kwa hiyo nimekuja kumwambia kuwa ndoa inawezekana, tulia ndani ya ndoa yako, msikilize mwenzio, chochote kinawezekana. Hicho ndio kikubwa nilichomletea hapa. Na maamuzi yangu kuja hapa haijalishi mimi nipo timu gani. Nimekuja hapa kwa sababu ya Aristote na kwa sababu ya too much money.
Aristote,
Na too much money. Kwa sababu miongoni mwa watu ambao maswahiba wa karibu wa Aristote mimi nimo, lakini miongoni mwa vijana ambao kwa namna moja au nyingine tumemsaidia kuhakikisha hili jambo linakwenda ni too much money. Japo na wengine wamechangia. Kwa hiyo kuniona hapa usifikirie Aristote maisha yake anaishi tu upande wa kule, hapana. Tuko naye kwenye vikao vyetu, tunafanya naye shughuli zetu na tunapanga naye mipango mingi.
upande unaozungumzia ni upande gani?
Wewe unajua upande gani? Labda upande wa mamake.
Bwana DC, Harmonize amerudi Marekani, lakini Harmonize amerudi kwa kuja na tukio zito ambalo linamhusu Diamond Platnumz na WCB. Ukiwa kama DC, hivi ni sawa Harmonize kuanza kuongelea matukio yaliyopita?
Of course, unajua binadamu wanasema, kwa imani yangu wanasema kulul haki wa inkana murwa, sema ukweli japo ukweli unauma. Kwa alichokifanya yeye ameongea ukweli japo ukweli unauma. Ameongea ukweli japo ukweli unauma. Kwa alichofanya ametapika nyongo. Alichofanya ni vizuri, yuko huru, anaweza kufanya maisha yake. Unajua katika maisha mkubali, mazuri asifiwe, mabaya yakemewe. Mshapata interview ya Harmonize imeenda kuwakomboa watu maisha. Leo Lavalava ataenda kupata mkataba mzuri, watabadilishiwa vipengele, hawezi kuchukua asilimia 30, ataanza kuchukua pengine 50 au 60. Mdogo wangu Zuchu na anaweza akapata pazuri, hatachukua tena sasa nani Lava, nani yule mwingine na acha yule nani huyu
Zuchu.
Mwijaku
mwanaume huyu
Ah ah.
Lavalava. Kwa hiyo sasa hivi hatachukua, alikuwa anachukua asilimia 15, sasa hivi hatachukua 15. Kwa hatapanda. Kwa ile interview inafanya hayupo kule.
na Baba Levo pia.
Unamsikia Babu Tale anasema yule hayupo WCB bwana. Yule yupo kwenye media.
Sawa.
Kwa hiyo ile imeenda kuwasaidia watu kwenda kupata maisha mazuri, kwenda kuamsha mtu kujua kumbe ninachokifanya sio kizuri. Sio kizuri. Kwa hiyo ile interview imeenda kukomboa maisha ya watu. Na niwaambie Watanzania, watu wengi tumepitia vitu kama hivi. Kwa hiyo huu ni wakati sahihi, ukiona kijana kama Harmonize anasimama na kuongea, ni kujipongeza na ni kusifiche. Harmonize amepigiwa na wasanii wengi wa ndani.
Wengi, na mmeona Burna Boy amemsupport. Burna Boy kasikiza interview mwanzo mwisho. Burna Boy alikuwa anamlaumu Harmonize kwenye show yake ya Burundi ile. Alikuwa hajaenda, alienda kuperform na alivyoenda alilipa milioni 10 huku tena.
Alienda lakini
Umeshapata? Na kuperform. Kwa hiyo Burna Boy alikuwa na kinyongo. Lakini Burna Boy baada ya kusikiza interview akafasiri, akatafsiriwa, akasema da, kumbe mshikaji sio mtu mbaya, mshikaji kumbe watu walikuwa wanamkazia. Ndio maana umeona kamposti na kataja kabisa brother. Umeshapata? Ile inaonyesha kuwa tayari Harmonize si mwenzetu na tutegemee collab yeye na Burna Boy. Na mnajua Burna Boy wa moto. Ananiambia akirudi Dubai anakwenda kufanya collab na Burna Boy. Kwa hiyo lolote linawezekana. Kikubwa mimi ni waombe waandishi, huu ndio wakati wa kumbeba Harmonize. Ni kijana anaingia katika kumbukumbu ya historia ya taifa hili. Nyerere aliingia, wapiganaji uhuru aliingia, lakini yeye anaingia kwenye kumbukumbu kuwakomboa wasanii. Hakuna msanii anaweza kusimama kuongea yale aliongea Harmonize.
mimi natamani kujua kwako wewe umelipokea vipi? Tumeona Babu Tale ameweza kumention majina ya watu ambao hawastahili kuwepo katika industry pamoja na jina lako lipo. Hii kwako imekaa vipi?
Unajua kuna muda mwingine natakiwa nitumie elimu yangu. Mind you, na degree mbili.
Sawa.
Sawa? Na degree mbili na vyuo gani? University of Dar es Salaam na Mzumbe. Kwa leo nije nishindane na mtu ambaye ana hata form 6 sijui kama alifika.
Wewe ni Babu Tale.
Sasa kwa unaniulizia nani? Yaani mimi kabisa, of course, mimi nina degree mbili. Yaani mimi labda ni argue na wewe nitake. Kwa kuna maswali mengine unaniuliza kama unataka ni yani nitakuwa na wanasema yani nitakuwa siitumie elimu yangu vizuri. Of course upeo wake kafikiria hapo. Ndio maana tunapokwenda chuoni, hauendi chuoni university kwenda kupata ajira, unaenda kupanua upeo wako wa kufikiri. Yaani mawazo yako yanakuwa makubwa. Kwa hiyo yeye pengine uwezo wake ndio pale kafikiria pale kamaliza. Guys, you have to respect him. Sio wote walipata nafasi ya kwenda chuo kikuu. Sio wote waliweza kufaulu, kwa sababu kwenda chuo kikuu lazima ufaulu. Mind you, form 6 na 1 my brother, eh? Tusichukuliane poa. Kwa hiyo huwezi kwenda kwa chuo kikuu bila kufaulu. Kwa hiyo uwezo, mimi leo nikimchukua mdogo wangu au nikimchukua mwanangu Marichui ambaye yupo sasa hivi darasa la 3, anaweza akafikiri vizuri kuliko huyo mtu ulioniambia wewe.
Babu Tale.
Babu Tale wewe.
Of course, ana akili nzuri mtoto wangu. Kwa mimi siwezi kusema nijibu eti ameniambia kitu fulani nijibu. Mimi siwezi kujibu. Siwezi kujibu. Kwanza nikijibu nitakuwa nimejivunjia mwenyewe heshima.
Lakini
Na ndio maana nimeshangaa watu wanaojibu.
ametumia uzoefu wake wa kwenye game.
Sikatai my brother. Kuna muda lazima utumie IQ extra Mungu alichokupa, na kuna muda unatumia uwezo. Kama kungekuwa uwezo kunampa mtu ajira, kuna watu walimu wasingosimamishwa ambao walikuwa hawana vyeti, au sio? Tupo taifa hili waliokuwa hawana vyeti wasingosimamishwa. Mtu amekaa kwenye kufundisha miaka 15, lakini alipokuja marehemu Magufuli alisema kama huna cheti ajira unaachia. Kama ingekuwa uzoefu unamfanya mtu abaki kazini, wangebaki. My brother, kuna wakati hauhitajiki uzoefu, kuna wakati inahitajika elimu na upeo. Kwa hiyo mimi hilo swali siwezi kulijibu kwa sababu mimi nawaza vitu vikubwa vizito. Mimi leo niulize mipango ya taifa hili, hasa kuendeleza harakati alizofanya Harmonize. Niulize maswali hayo mazito, nitakwambia mikakati mikubwa. Niulize mipango ya kuweza kufanikisha vijana kukomboka, kupata mikataba kama aliyopata Ibra, Angela, Country Wizzo, Chidi, mikataba mizuri ambao haiwabani kufanya shughuli zao za maisha ya kila siku. Niulize vitu kama hivyo. Lakini unauliza vitu ambavyo mimi siwezi kuvijibu. Mtu kasema Mwijaku mpumbavu mwache. Sasa mimi niseme Mwijaku sio mpumbavu? Yaani mimi nikae niseme Mwijaku mimi sio mpumbavu? Nitakuwa nimejikosea heshima. Nimesoma O level miaka 4, advance miaka 2, chuo kikuu, Mzumbe, UD. Kweli hao wote maprofesa wamenifundisha, hawajai kusema wana Mwijaku mpumbavu. Maprofesa nimefundishwa nao hawajai kusema kunyosha kidole Mwijaku mpumbavu. Leo mtu anakuja asema Mwijaku mpumbavu. Kweli mimi nikae nishindane niseme nijibu upumbavu? Hapana, siko kwenye nafasi hiyo ya kujibu mimi.
Mwijaku hauna majibu, basi tupe tu neno moja ambalo litakuwa limemaliza haya mambo yote.
Kabla ya neno moja, kabla baada ya
Neno moja kwa Babu Tale ndio tunahitaji, alafu tutaendelea na story nyingine.
Kila unajua utafika wakati maji na mafuta yatajitenga. Umeshalipata eh? Hata ukienda mtoni, mamba na kenge watajitenga. Kwa hiyo kila kitu kitajulikana, maji yataenda upande wake, mafuta yataenda upande wake, kenge ataenda upande wake, vyura ataenda upande wao. Kwa hiyo kikubwa tu nimwambie tuendelee kula pilau, nyama ziko chini.
sawa, Mwijaku, baada ya Harmonize kufanya interview kubwa, kumekuwa na comment nyingi nzito.
Ndio. Nzito. Kitu Harmonize ametupiga na kitu kizito chenye ncha kali.
Katupiga na kitu kizito chenye ncha kali. Sikuwahi kujua kama anaweza akapangilia maneno ya Harmonize namna ile.
Wanasema Harmonize baada ya kurudi Marekani kwa sababu ya performance ambazo aliperform huko hazikuwa nzuri na album wanasema imebuma, ndio maana akaamua kuja na kiki kama hiyo. Kwa hiyo nadhani kuna ukweli kwenye hilo.
Hajai katika maisha ya mtu hawezi kupitia kiki kwenye maisha yako. Yaani mimi siwezi kuweka rehani maisha yangu afu nifanye yawe kiki hata siku moja. Alichoongea ameongea from within. From the bottom of his heart, mwangalie kwenye moyo wake kabisa, uvungu wa moyo wake ameongea kitu kama kile. Analia, anamwapiza Mungu, anamwapiza mamake. Leo sema anatumia kiki kupitia Mungu. Shika adabu yako nani mwandishi.
Sawa.
Alichoongea ameenda kuongea kuiweka huru nafsi yake. Qur'ani inasema kulul haki wa in kana murwa, sema ukweli ingawa ukweli naumwa. Na kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Take it from me.
Sawa, Mwijaku, Harmonize amesema alikuwa anachukua asilimia
Mmeamini kama Harmonize mkubwa ya hapa tunamzungumzia Harmonize. Ya twende of course.
Sawa, Harmonize alikuwa anachukua asilimia 40 katika asilimia 100. Nataka kujua kwa ukubwa wa Harmonize ama kwa wasanii wengine, asilimia ambazo ziko sawa kabisa kuchukuliwa ni asilimia
Of course huwezi kukataa mtu aliyowekeza hela yake, huwezi kuepuka. Yaani kuna vitu kwa sisi watu tuliosoma entrepreneur, huwezi kukataa mtu ambao mtu mjasiriamali amewekeza hela yake, huwezi kukataa asipate hela. Lakini at least unaweza kula naye 50 to 50. Kwa sababu wewe umewekeza, inalipa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sababu muda mrefu utakula mkila 50-50 sio mbaya. Hatuwezi kusema bwana mkubwa asile kabisa, tutakuwa tumtendee haki. Ana nafasi yake, anatakiwa ale kwa sababu aliwekeza, aliamini, aliiona opportunity akainvest. Kwa hiyo lazima yeye ale, lakini sio kula 40, sijui 30, 15. Mtu kama Lavalava anakula asilimia 15.
Basi nyamaza, nyamaza bwana, basi bwana, nyamaza bwana.
Basi nyamaza DC, pole sana DC. Bwana DC
Mimi naijua Lavalava, kumbukeni mimi ndio mtu wa kwanza kumfanyisha jingo Lavalava. Na mumtafuta tambieni jingo ya mahusiano, mahusiano ukweli wako leo. Wakati nafanya kipindi cha Clouds TV cha mahusiano, jingo ya kwanza inayoimba kuhusu mahusiano kabla hajaanza kipindi ni jingo Lavalava. Mimi ndo namuingiza studio THT, imba na akaimba. Mimi ndo mtu wa kwanza kujua kipaji chake, lakini sijawahi kumnyonya. Alifanya ile tangazo, nilimlipa milioni 6 na laki tatu.
Milioni 6
Na laki tatu kwa sababu niliamini kwenye uwezo wake. Ningeweza kusema namtoa nisimpe, lakini nilimwamini katika uwezo wake.
Tangazo.
Tangazo la jingo la mahusiano, tamthilia ambayo ilikaa miaka 5. Mimi ndio mtu wa kwanza kumlipa. Kama ningeamua kumnyonya ningemnyonya mimi. Ndio maana naumia kusikia anachukua asilimia 15.
Bwana Mwijaku, ardhi ya Kigoma ni ardhi pekee ambayo imetoa mastaa sasa hivi ambao wanafanya vizuri sana Tanzania na imetoa watu ambao wana nguvu sana.
Ndio.
Wa kwanza ni wewe hapo Mwijaku.
DC msomi.
Diamond DC. Diamond ikitokea anataka kufanya kazi na inabidi azingatie ndio afanye kazi na DC.
Narudia nyuma, na degree 2. Alafu na wani mimi sijawahi ku experience maisha division 2, division 3, sijui kurisiti. Kwa lazima ujipange. Mimi langu ni ndefu sana. Mimi sio kupewa crown kama hao wengine wanapewa crown wanaajiriwa. Shehe, unapomtaka Mwijaku umechukua full package. Presenter, marketing representative, project coordinator. Unanipata hivyo vitu? Narudia tena, presenter, project coordinator, marketing representative, actor. Umelisema na mwenyewe. Lakini apart from that, naweza nikawa msemaji. Kwa full package unaipata kwa mtu mmoja, afu uje unaambia eti nina crown hii, njoo ujiunge kazi. Nilimwambia rudi, kajipangeni vizuri.
Wewe ni
Na walishakuja sana. Nikamwambia rudini, this is DC, mimi ni maskini jeuri. Na by the way, sio maskini, mimi nina mke mzuri. Mke tajiri ana hela na ni mke wangu mzuri. Mmeona leo mke wa Aristote? Si mmemwona hapo nyuma mke wa Aristote? Alafu mvuta picha ya mke wangu. Mbingu na ardhi. Muda mwingine tunaacha watu wanaongea mbingu na ardhi. Picha nyuma unaiona hapo. Alafu nikuonyeshe Alice the cute.
ambao Tanzania jamaa anatamani kuwataka.
Nani Mwijaku.
Ngoja sikia jambo la msingi, Mwijaku kufanya nini? Zumuni picha hiyo juu.
Jamani
Alafu mvute Alice the cute, the beautiful one, mke wangu.
Mbona kama wako sawa sawa hivi?
kwenye simu.
Wewe shika adabu yako wewe.
Hem, tuonyeshe kwenye simu kidogo Tanzania waone.
Shika adabu yako wewe.
Jamani
Mimi nina mke wewe. Hey, my brother, na hapa nakuonyesha picha ambazo hatu edit eh.
mbingu na ardhi.
Sisi hatuna mambo ya kuedit, sawa? Mama Alice the cute.
Jamani wa Tanzania mnaona?
Hapo akiwa amepumzika.
Katoka kuamka asubuhi.
Amepumzika hapo. Katoka kuamka rangi hii.
Hamna makeup hapo.
Katoka kuamka hapa. Iangalie picha ya nyuma yangu hapa.
Kwa unamwambiaje Aristo?
Zoom picha ya nyuma yangu.
Unamwambiaje Aristo?
Na makeup inayo hiyo.
Tafsiri ya picha hiyo ni Afrika.
Of course.
African Beauty.
Of course kila mtu anapenda anachokipenda, nafsi yake imependa, tujue amependa nini. Kwa hiyo I'm so proud of him. Hiyo ni utani wangu mimi na Aristotle. So unajua tunataniana. Kwa lazima nijibu kwamba mimi na mwanamke mzuri kuzidi yeye, ni kawaida yangu. Of course kila siku naambia kataki na mke wake, mimi na mke mzuri kuliko wewe. Of course mke wangu mzuri afu ana pesa.
Bwana DC, unasikia uzuri wa kusikiliza mziki kwa sababu upo kwenye mainstream kitambo. Album mbili zishatoka kati ya Ali Kiba pamoja na Harmonize.
The best ever album.
Hem, niambie, High School na Only One King.
Zote mbili kali. Only One King Tam ina udambu yake.
Ipi unaipa nafasi nzuri?
E bwana, katika kitu nimepata wakati mgumu kutoa nafasi. Hizi zote nimezipa asilimia 95.509. Siwezi, mziki mzuri unajiuza my brother. Huyu kalenga dunia, huyu kalenga Bongo Flava Afrika kwa ujumla.
Watanzania wanasema Kinyakyusa cha Harmonize kimewachanganya, bidi afanye kama King apite Kiswahili
Of course kila kitu alifanya. Albamu yake ya kwanza ile alipiga Uswahili mwingi. Hii amewachanganya, sio mbaya ndugu zangu. Twende tukaangalie maajabu ya Fred Vunjabei anaenda kuyafanya humu ndani.
uso kwa uso na Diamond Platnumz. Leo nakaa meza moja na Diamond.
Mimi nakaa meza moja na too much money. Jiheshimu my brother. Upate nafasi ya kukaa na mimi meza moja, lazima uwe umepitia vigezo na masharti, nijue shule yako.
Diamond akikupa mkono leo.
Yaani hatukai, asiwezi kutoa.
Utaki mkono.
She, nimeaga.
Bwana, kitu cha mwisho mimi natamani kujua, au sio? Kuna tuzo umepewa moja tu ya mtangazaji bora. Hapa kuna Juma Lokole, hapa kuna Baba Levo. Wewe unampa nani hiyo tuzo?
Serikali imetoa mwisho mwaka huu mwezi wa 12 2022, unatakiwa uwe na cheti ndio usome, ndio ufanye kazi. Yaani unatakiwa uwe na cheti ndio unawasha mic. Sasa utaniulizaje vitu watu hawana hata vyeti? My brother, soma. Yaani hapa nilipo mimi bado nasoma tena.
Bado unasoma.
Shule tamu. Umeona? Yaani ukiingia katika mambo ya academic unasikia raha tu. Soma nisikufiche. Ukiwa na shule usumbuliwi.
Kwa Lokole.
Mmoja
Wewe unadhani Lokole atafanya mishe gani sasa?
kazi zipo nyingi, anza kuja kumbebea begi Fred Vunjabei. Sana maana Fred amenunua gari mpya eh? Range, mtakuwa mmeiona au hamjaiona? Anyway, nitaipost Range mpya. Kwa anatafuta mtu kila akipaki anafuta vumbi. Anaweza akachukua opportunity hiyo.
Bwana, la mwisho leo umeona game ya Yanga imeisha vizuri?
Eh bwana, na hii ndugu yangu wewe ni mwandishi kweli.
Sawa.
Kiukweli mmeona mpira, mmeona eh? Mmeona mpira wa Lindi uliochezwa, mmeuona. Kiukubwa, narudia tena, mafuta na maji yataonekana. Mmeona mpira ya Mwanza, mmeona gemu ya Mwanza, gemu ya huku mmeiona. Bila mambo yetu yale tuta bila tuta zolfu hali maji ya shingo, tunakuja kule kule kwenye fair competition, wameforce to equalize. Wajue mimi nawaambia tarehe 11 Desemba watafute sababu mapema. Tarehe 11 Desemba, kumbuka tulivyocheza Mwanza, Bwalya hayupo. Sawa? Sako hujamuona. Umeshabata? Banda unaelewa vizuri? Mwanza
Manara anamuita Ndaba.
hujawaona watu. Umeshalipata? Sasa imagine tarehe 11 wote wapo physical fit. Mentally na physically wapo fit. Unategemea nini? Watafute sababu mapema. Yaani saa hizi waanze, na sisi tumewaruhusu game ya tarehe 11 Desemba, refa wapange wao, lazimeni wapange wao, kamishna wapange wao. Sisi tunataka walete timu. Refa wapange wao, kamishna wapange wao, na magoli kuchagua waanze wapi wachague wao.
Kuanzia 1 mpaka 5.
Kikubwa walete timu.